Furahi kuona kile ambacho tunakitarajia kinakwenda vizuri. Nimhakikishie rais wangu Daktari Samia Suluhu Hassan, niwahakikishie kwa dhamana walionipa, nitaendelea kupambana kuhakikisha Mtanzania anaishi kata ya Tandale ambaye anatarajia mwanaye kusoma kidato cha kwanza mwakani anapata nafasi ya kusoma katika shule hii. Nilikuwa nasema hapa, japo wapo wengine walibeza, nafahamu fedha zipo na Daktari Samia alishaelekeza serikali yake kuu ikashusha fedha, na nilikuwa na uhakika fedha zipo, lakini urasimu lazima ufuatwe ili tuweze kwenda sawasawa na utaratibu. Sasa hii nitoe tu wito kwa wakandarasi ambao tumewapatia kazi maeneo mbalimbali. Ni vyema ukishapewa, umeaminiwa, hii ni serikali, sio kazi ya mtu binafsi. Umeaminiwa, tufanye kazi, especially pale ambapo tunapokuthibitishia kwamba fedha hizi zipo. Na baada ya kutoka hapa, mimi nilifuatilia nikakuta mwezi wa sita mkandarasi huyu alilipwa zaidi ya milioni 400 na alikuwa amesha issue certificate na fedha zake zilikuwepo zipo. Kwa hiyo kulikuwa hakuna sababu yoyote ya msingi ya yeye kusimama kazi. Lakini pia hata kwa watendaji wetu ni msii sana na ni mshukuru mkurugenzi kwa kulispeed up ili huyu mkandarasi akapata pesa na ambayo leo hii alilokuwa anasema kwamba halitawezekana limewezekana. Leo hii tayari hapa tuna siku 28 za kufanya treatment ya hii, kwa maana ya kumwagilia ili zege. Baada ya hapa na hizo siku 28, baada ya siku 14 haimaanishi kwamba kuta zinashindwa kujengwa. Wanaweza wakaanza kujenga kuta. Kwa hiyo mimi ninaamini huu ndio mwendo. Kwa hiyo natoa alarm kwa wakandarasi wengine walioko kwenye site nyingine. Si kwamba hii ndio kwanza tumeanza Tandale, kata zote 20, mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa, mradi kwa mradi, nitapita na sitapepesa macho kusema ukweli pale ambapo pana uzembe, ama uzembe kwa watumishi wa serikali ama uzembe kwa mkandarasi. Mimi nitakuwa wa kwanza kuwashtaki kwa umma, kwa sababu hizi fedha, ndugu zangu, ndio dhana halisi ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama kilichopewa dhamana ya kuongoza dola. Kwa hiyo mimi nimshukuru mkandarasi, nishukuru mafundi wote kwa jitihada zao. Ndani ya siku 6 imefanyika kazi ambayo mkandarasi alikuwa anafikiri pengine haiwezi ikafanyika ndani ya siku 6, na ninaamini kutokea leo mpaka tunapofika Januari 2025 wanafunzi watakuwa kwenye position ya kuja hapa shuleni na kusomea haya madarasa. Hapa tuliposimama tunatarajia Januari wanafunzi wakae, kuwe kuna ubao, kuwe kuna chaki, kuwe kuna walimu na wanafunzi wako darasani wanasoma.
Tumefanya kazi kubwa kuanzia ile siku, kitu ambacho kinatupa moyo kwa yale ambayo wao walitarajia kama viongozi, wanatarajia pia tunapofika Januari haya majengo yaweze kuanza kutumika na wanafunzi wa kidato cha kwanza, na matumaini yapo makubwa tukilinganisha na vile ilivyokuwa. Lakini pia kazi kubwa tunaona jana imefanyika hapa, imemwagwa hii zege ambayo tayari kwa ajili ya maandalizi ya kupandisha floor ya kwanza. Kwa hiyo tunashukuru viongozi wetu, diwani pamoja meya na uongozi mzima wa wilaya ya Kinondoni ambao wanasimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri kabisa kwa kumuunga mkono Daktari Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunashukuru sana Mstahiki Meya, jitihada zako tumeziona na zimefanya kazi na hali inaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo tunashukuru serikali, tunaamini mwezi wa kwanza haya majengo tutaanza kuyatumia kwa ajili ya watoto wetu wa kata ya Tandale.